Ilibidi nikawa consult mawakili sehemu. Kama alivyosema ndugu Makene, leo tutazungumzia tukio moja ambalo ni tukio la ndugu Mdude Nyagali ambaye alivamiwa siku ya tarehe 4 akiwa ofisini kwake Vwawa kule Mbozi, akatekwa, akachukuliwa na watu wenye silaha waliokuwa na magari mawili ambayo hayakuwa na namba za usajili. Kama tulivyoeleza juzi, hatua ambazo tulikuwa tunaendelea kuchukua, niwaeleze tu, jana mpaka majira ya mchana mawakili Peter Kibatala, Jebra Kambole na wakili Hekima Mwasipu walifanikiwa kufungua kesi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, kesi namba 93 ya mwaka 2019 ambayo ilipangiwa kuwa chini ya Jaji Dimelo, na hii kwa wanasheria wanaita habeas corpus, na walikuwa na maombi manne mahakamani. Kwanza, kabla ya maombi, waliwashtaki wafuatao: mwendesha mashtaka wa serikali ambaye ni DPP, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, mkuu wa jeshi la polisi IGP, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa DGTIS na waziri wa mambo ya ndani. Maombi yao mahakamani chini ya hati ya dharura yalikuwa manne. Moja, wadaiwa hao niliowataja kuamriwa na mahakama wamlete mahakamani ndugu Mdude Nyagali akiwa hai au amekufa. Ndio lilikuwa ombi la kwanza. Na ndugu waandishi, inawezekana mnasikia tu habeas corpus. Hili ni neno la Kilatini, corpus linamaanisha marehemu. Kwa hiyo waliomba mahakama iwaamuru wamlete mahakamani akiwa hai au amekufa. Jambo la pili, waliomba mahakama itamke kwamba mleta maombi ambao mawakili hao walifanya kwa niaba ya Mdude Nyagali alikuwa anashikiliwa kinyume cha sheria. Waliomba mahakama itamke hivyo. Tatu, mahakama itamke kwamba walalamikiwa wana jukumu la kuhakikisha ulinzi na usalama wa kila raia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Mdude Nyagali. Ndio maana mnaona walioshtakiwa ni watu ambao wanahusika na ulinzi na usalama wa raia ndani ya nchi yetu. Na mwisho, mahakama iwaamuru washtakiwa wamlipe fidia ndugu Mdude Nyagali kutokana na kumshikilia kinyume cha sheria. Ndio maombi tuliyowafikisha mahakamani jana, na yalipata usajili, na ilitegemewa leo mawakili wafuatilie kuhusu kesi hiyo ambayo ilisajiliwa kesi namba 93 ya mwaka 2019. Kwa nini walioshtakiwa ni hao? Ni kwa sababu ambayo nimeieleza kwamba wao ndio wana wajibu wa kusimamia ulinzi wa raia na mali zao, akiwemo ndugu Mdude Nyagali.
Kwa hiyo mawakili walitushauri kwamba hao ndio wenye dhamana na ndio ambao walipaswa kufikishwa mbele ya sheria. Sasa ndugu zangu, baada ya jambo hilo, jana usiku majira ya saa 3 kama na dakika 20 mpaka saa 3 na dakika 30 hapo tulipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba ndugu Mdude Nyagali.